Zaidi ya watu 250 wanatarajia kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu baada ya kukamatwa katika operesheni iliyofanyika katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi kuwanasa wanaokiuka kanuni za Wizara ya Afya kukabiliana na msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Mkuu wa polisi eneo la Nairobi, Philip Ndolo, amedokeza kuwa washukiwa hao waliachiliwa na dhamana ya polisi ili kuepuka idadi kubwa katika seli za vituo vya polisi na kuamrishwa wajisalimishe mahakamani Jumatatu. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, wengi wao walitiwa nguvuni katika vilabu vya burudani na vizuizi vya barabarani.
Kiu chao cha kutangamana na kubugia vileo hata baada ya muda wa kafyu kiliwaweka pabaya. Operesheni iliyofanyika Nairobi kinasa zaidi ya watu 250 waliopatikana wakitamani ardhi ipasuke iwameze, waliojificha kwa mikono hadi wale kama huyu bwana aliyempokonya binti nywele zake za kubandika na kutumia kama kinga ya sura yake. 90 kati ya watu 250 waliokamatwa walitiwa mbaroni katika eneo la burudani la Avery lililoko mtaani Utawala. Hapa inadaiwa walikuwa wakiendeleza burudani wakati wa mkataa ukiwa umewadia. Mmoja baada ya mwingine kwa foleni wakatiwa mbaroni, wafanyikazi pamoja na wateja. Siku moja baadaye, na mkahawa wa Avery ulijitokeza kushutumu maafisa wa usalama waliotekeleza operesheni hiyo. Afisa wa mawasiliano katika mkahawa huo Eva Mirara akidai waliokamatwa walikuwa wateja waliokodi maeneo ya malazi, miongoni mwao wakiwa maafisa wa usalama.
We complained that those were residents who were staying in the hotel and that the police were only acting in reaction to extortion and bribery complaints that we have made. Our IPOA case reference is 02814 of 23rd June.
Kwa upande wake, Wizara ya Afya inashikilia kuwa watakaopatikana wakiendeleza operesheni ya maeneo ya burudani baada ya kafyu watapokonywa leseni. Mkahawa huo umejipata matatani mara kadhaa tangu mikakati ya Wizara ya Afya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 kuwekwa. Waliokamatwa waliachiliwa kwa bondi ya polisi na wanatarajiwa kujiwasilisha mahakamani siku ya Jumatatu. Hassan Mugambi, Citizen TV.